Mtazamaji wa Global TV, bado tumesalia katika viwanja hivi vya Bunge kuhakikisha tunakuletea matukio yote ambayo yanaendelea katika wiki hii ya nishati, na hapa ni moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, na kwa fursa adhimu kabisa tumepata nafasi ya kuzungumza na Waziri wa Nishati January Makamba, ambaye ameeleza mengi sana ikiwemo wiki hii ya nishati.
Naweza kusema kwamba kwa mipango iliyopo ndani ya miaka miwili, mipango ya kuongeza uzalishaji, kupanua njia za usafirishaji na usambazaji na kukarabati miundombinu. Haya ndio maeneo manne ambayo ni muhimu na yatatuhakikishia uhakika wa umeme katika maeneo yote nchini. Kwa hiyo kazi kubwa sana sasa hivi inafanyika ya kuongeza uzalishaji kwenye mradi mkubwa kama huu wa Julius Nyerere kule Rufiji. Kazi kubwa sana inafanyika ya kuimarisha gridi kupitia miradi ya gridi imara. Kuna laini kubwa tunazijenga mpya, laini za kati. Kwa nchi nzima kuna jitihada kubwa inayoendelea ya kukarabati miundombinu, kubadilisha nguzo, kubadilisha nyaya, kukarabati substation. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya miaka miwili kazi itazaa matunda, basi tutakuwa na umeme wa uhakika katika maeneo yote. Sasa hivi umeme mwingi unaoingia kwenye gridi ya taifa ni umeme unaozalishwa na nguvu ya maji na gesi. Sasa hivi ni asilimia 65 ni gesi, asilimia 35 ni nguvu ya maji. Jana kama ambavyo unafahamu tumesaini mkataba wa kuingiza megawati 50 za umeme wa jua kwenye gridi ya taifa, na hicho ni chanzo kipya. Mwaka unaofuatia tutaingiza umeme wa upepo vile vile, lakini pia tutaongeza umeme wa jua. Tunatarajia kuingia makubaliano ya kuingiza umeme wa makaa ya mawe mwaka 2025 ili tupate uwiano sahihi wa vyanzo mbalimbali katika gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo jitihada za kuongeza vyanzo vingine zinaendelea. Kwanza mwaka jana tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alituzindulia mjadala mkubwa wa kitaifa wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na kwa kweli yale mazungumzo na maelekezo yake yametusaidia kama mwongozo wa kazi ambazo tumezifanya katika mwaka huu. Alitoa maelekezo kwamba tuandae dira ya taifa ya nishati safi ya kupikia ambayo itapelekea ndani ya miaka 10 tuwe alau asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Lakini akatuelekeza tuandae mpango mkakati wa utekelezaji wa hiyo dira. Kwa maana hiyo, nani ana majukumu gani, kwa wakati gani, kwa gharama gani, aina ya mabadiliko yanayohitajika ya kisera, kisheria, kikanuni, kibajeti. Lakini pia akatuelekeza kwamba tuangalie namna ya kuanzisha mfuko wa taifa wa nishati safi ya kupikia. Sasa hayo maelekezo ndio yametupa kazi ambayo tumeifanya katika kipindi hiki cha mwaka mzima. Zimeundwa kamati mbalimbali za kitaifa. Moja inaongozwa na Waziri Mkuu kwa ajili ya ikiwa na mawaziri 8. Alafu kuna timu ya makatibu wakuu, kuna timu ya wataalam, kuna secretariat. Tumeshirikisha wadau mbalimbali. Kwa mwezi Julai sasa tutazindua dira hiyo na mpango mkakati ambao utaonyesha njia na namna ya kufika kule ambako tunataka kufika. Kitendo, watu wengi walikuwa wanajadili kitendo cha waziri kwenda kugawa mitungi ya gesi. Tulifanya vile makusudi ili kutoa ujumbe kwa umma kwamba kama waziri wa serikali amegawa mtungi wa gesi kwa mama, basi kwa hakika mtungi ule ni salama. Ili kuonyesha kwa watu kwamba hata sisi serikali tunaamini katika usalama wa matumizi ya nishati ile. Tumefanya vile kutoa ujumbe kwa umma kwamba hili ni jambo la kawaida na matukio ya kulipukiwa na mitungi ni machache sana ukilinganisha na ajali nyingine na hatari nyingine tunaweza kukabiliana nazo kila siku, kupanda bodaboda, kupanda bajaji. Kwa hiyo tumeifanya na imesaidia, na sasa hivi umetokea mwamko mkubwa. Hata wabunge mwaka jana tulitenga kwenye budget kiasi cha fedha cha kugawa mitungi hii kwa makundi yenye ushawishi mbalimbali, ikiwemo waheshimiwa wabunge ambao tumewagaia na tumewapa masharti kwamba tunaomba mkaigawe kwenye mikutano ya hadhara mkiwa mnasema maneno haya ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunaamini wakifanya hivyo nchi nzima, kila jimbo, kutatokea movement kubwa ya hili jambo.
Kwa hiyo ndio dira na mwelekeo tulionao sasa hivi.
Pengine kwa utafiti ambao umefanyika, mapokeo ya wananchi kutumia nishati safi yakoje?
No, ni mazuri, tumeanza kuona hamasa kubwa. Mara nyingi mbunge ukitembelea maeneo ya vijijini na maeneo mbalimbali watu wanakudai vitu kadhaa. Lakini siku hizi tunadaiwa pia nishati safi. Kwa hiyo ni jambo zuri. Mjadala huu unaelekea umewafikia Watanzania walio wengi. Bado kazi ipo ya kueneza elimu hii kwa umma. Lakini tunaona mapokeo na hata wale ambao tuliwagaia na wameanza kutumia wameona mabadiliko makubwa sana katika ubora wa maisha yao. Na tunaamini kwamba ukishaingia kwenye gesi ukaacha kupata moshi kwenye kupika huwezi kurudi. Kwa hilo ndio tumaini letu na tunafurahi kwa mwamko tunaoona.